Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani John Kerry amalizia ziara yake Afrika kujadili usalama. Ameipongeza Nigeria inavyokabili Boko Haram. Majeshi ya Uturuki yashambulia ngome za Islamic State katika mpaka wake na Syria baada ya wanamgambo kurusha makombora mpakani. Wanaharakati wa Kiislamu nchini Ufaransa waishutumu serikali kwa kuchunguza ufadhili wa misikiti nchini humo wakidai ni njama ya kudhibiti Uislamu.
Licha ya kuzoa medali nyingi huko Rio kwenye Olimpiki, wanamichezo wa Kenya warejea kimya kimya wakilalamika kuhusu uongozi. Ila Jemima Sumgong, mshindi wa mbio za marathon, amepata mapokezi ya kiheshima kijijini kwao alipowasili.
Naam, hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Dayo Yusuf nikiwa hapa London. Waziri wa mashauri ya nje wa Marekani John Kerry leo Jumanne amepongeza Nigeria kwa ufanisi wake hivi majuzi katika kupambana na kundi la Boko Haram. Hata hivyo, ameionya nchi hiyo kujiepusha kutumia nguvu kupita kiasi. Akizungumza katika mji wa kaskazini mwa Sokoto, Kerry aliisifu nchi hiyo kwa kufanikiwa kudhibiti tena ardhi ambayo ilikuwa chini ya kundi hilo la Boko Haram, ufanisi ambao amesema ni muhimu kwa Nigeria na vilevile nchi jirani. Alex Mureithi na maelezo zaidi.
Ni ishara ya kuimarisha uhusiano kati ya Marekani na Nigeria. Waziri wa mashauri ya nje wa Marekani John Kerry akikutana na viongozi wa kidini katika mji wa kaskazini Sokoto. Katika kasri ya Sultan, Bwana Kerry alisifu serikali kwa juhudi zake za kudumisha amani, lakini akiionya pia juu ya hatari ya kutumia nguvu za kijeshi peke yake katika kupambana na ugaidi.
It is understandable that in the wake of terrorist activity, some people are
Inaeleweka kwamba kufuatia vitendo vya kigaidi, baadhi wanashawishika kumshambulia kila mtu na yeyote anayefikiriwa kuwa anaweza kuwa ni tishio.
pose some sort of a threat. I caution against that.
Ninaonya juu ya hilo hii leo. Siasa kali za kidini haziwezi kuzimwa kwa kuwatia watu hofu.
Extremism cannot be defeated through repression or just creating fear.
Haya yanafanyika baada tu ya jeshi la Nigeria kudai limewaua makamanda wa kundi la wakereketo wa Kiislamu Boko Haram kupitia shambulio la angani na kumjeruhi kiongozi wao Abubakar Shekau. Lakini jeshi kwa zaidi ya mara moja limedai lilifanikiwa kumuua Shekau. Huku uchaguzi wa Marekani ukitazamiwa mwezi Novemba, huenda hii ikawa ni ziara ya mwisho ya afisa wa cheo cha juu wa Marekani kuitembelea Nigeria. Ingawa Boko Haram hivi majuzi imepoteza maeneo iliyoyadhibiti, kundi hili bado ni tisho kubwa kwa nchi na maeneo jirani. Kitisho ambacho uongozi wa Marekani kwa yeyote atakayeingia madarakani hawezi kupuuza. Alex Mureithi, BBC.
Naam, kujadili zaidi ziara hii ya John Kerry barani Afrika, nazungumza na mhadhiri katika chuo kikuu cha USIU mjini Nairobi, Profesa David Kikaya. Profesa, karibu. Unafikiria vipi safari hii ya John Kerry kuangazia hasa suala la usalama wakati serikali ya Barack Obama inaondoka madarakani?
Hii safari ni ya umuhimu kubwa sana, si kwa Kenya peke yake, ila kwa bara la Afrika. Kwa hizo sababu ambazo umepeana, ndio muhula wake wa mwisho wa ndugu yetu Barack Obama. Lakini cha muhimu zaidi ni vile wakati ambao John Kerry amechukua kuja hapa Kenya, wakati ambao tuko tayari na mkutano wa TICAD. Nikichambua hapo kidogo, hii nimempatia fursa ya kukutana na mawaziri wa nje wa kutoka nchi jirani hasa za IGAD, Kenya, Amina yako huko, Omar kutoka Somalia, tuko na Uganda, amezungumza na mwingine kutoka Sudani ya kaskazini na Sudani yenyewe.
Naam.
So imempatia fursa nzuri ya kuwa na hawa kwa wakati mmoja, hasa kuchambua mambo ambayo yanahusu mambo ya serikali zao hapa Kenya, ya Afrika.
Naam. Na Profesa, tukiangazia hii ndoto ya Marekani kuimarisha kwa mfano taifa la Sudan Kusini, unadhani ni sawa kusema kwamba Marekani na jamii ya kimataifa imeshindwa kusaidia taifa hilo katika kujiendeleza kisiasa na hata kiuchumi?
Ndio. Siwezi kusema kwamba imeshindwa, Ile ambayo kilitiliwa mkazo hapa ni kwamba John Kerry aliwasihi serikali ya Juba ikubali ile idadi ya wanajeshi 4,000 waingie kama baadhi ya wanajeshi wa jumuiya ya United Nations. Vile vile akaahidi msaada wa dola 138 milioni ili kusaidia hasa kwa upande wa maslahi ya waliojeruhiwa na kuijenga upya hiyo nchi.
Naam. Kuna zaidi wanaweza kufanya mbali na kuzungumzia kwamba au kujaribu kushawishi serikali kubali wanajeshi?
So kwa hivyo cha muhimu ni kwamba ili kubali wanajeshi, lakini tuliona kwamba hata vile vile aliweka kipingamizi hapo mbele akisema ya kwamba akitishia huenda jumuiya ya ulimwengu ikaichukulia hatua ya kuweka vikwazo hasa juu ya zana za vita.
Naam. Naomba Profesa, labda kwa kifupi kabisa, labda tueleze. Tumesikia hapa John Kerry akishauri serikali ya Nigeria kwamba msitumie mkono mzito zaidi katika kukabiliana na magaidi. Wao ukilinganisha na namna ya serikali yenyewe inavyokabiliana na magaidi, unaona hapa kuna nia gani ama inaonekana vipi?
Unajua ni vigumu ndugu yangu, ukiwa unajaribu kudhibiti watu kama hao ambao wanahusika na mambo ya terrorism kama Boko Haram ama kama sisi hapa Kenya, utapima namna gani kiasi cha nguvu ambacho kinaweza kuwafanya ili wasiendelee na mipango yao.
Naam.
Kwa hivyo itabidi John Kerry achambue vizuri, aeleze kwa kinagaubwaga ni nguvu gani ambazo zinashinda, zinazidi kiasi na ni nguvu gani ambazo wanaweza kutumia ili kudhibiti hawa watu.
Ambazo zinakubalika. Asante.
Ngumu sana kusema.
Asante sana Profesa David Kikaya kutoka Chuo Kikuu cha USIU Nairobi. Shukran, muda umetupa mkono, tutamalizia hapo. Na wewe mtazamaji, ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii unaweza pia kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Na tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Jaji wa mahakama kuu nchini Marekani ameamrisha kuchunguzwa barua pepe mpya zilizopatikana katika mtandao aliyokuwa akitumia mgombea urais wa chama cha Democrats Hillary Clinton alipokuwa waziri wa mambo ya nje. Takriban barua pepe 15,000 mpya zimetolewa kwa amri yake Jaji James Boasberg. Wizara ya mambo ya nje sasa ya Marekani lazima iamue ni kwa kiwango gani taarifa nyeti za serikali zimefichuliwa. Serikali ya Sudan Kusini imetangaza kuwa imemkaribisha makamu rais wa zamani Sudan Kusini Riek Machar ambaye alifutwa kazi mwezi uliopita. Msemaji wa serikali mjini Khartoum amesema kwamba Bwana Machar amekaribishwa kwa misingi ya kibinadamu na amepata matibabu ya dharura aliyohitaji. Ameelezea kwamba hali ya Machar inaimarika, lakini hakuelezea anaumwa nini au alifika lini. Na kumekuwa na mgomo wa kimya kimya ulioitishwa na chama cha upinzani katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Maduka mengi mjini Kinshasa bado yamefungwa na hakuna harakati za kawaida barabarani, lakini katika miji mingine hali imekuwa ikiendelea kama kawaida. Upande wa upinzani umetoa wito wa kufanya mgomo wa siku moja kote nchini ili kushinikiza Rais Joseph Kabila kuacha madaraka muhula wake utakapomalizika mwezi Disemba. Uturuki imefanya mashambulio makubwa kwenye ngome ya kundi la Islamic State kaskazini mwa Syria. Hii ikiwa ni baada ya makombora mawili yaliyorushwa kuelekea Uturuki kupiga mpakani mwa nchi hizo mbili. Wanamgambo wa Syria wanaoungwa mkono na Uturuki wanajikusanya mpakani mwa Uturuki wakijitayarisha kushambulia mji wa Jarablus ambao unashikiliwa na kundi la Islamic State. Wapiganaji hao wa Kikurdi nao wanadaiwa kujiandaa kushambulia mji huo. Abdul Mohamed na taarifa zaidi.
Wamekuwa wakisubiri kutoa heshima za mwisho wakati jamii nzima ikijitahidi kurejea kwenye hali ya kawaida, lakini kitisho walichokipata hakiwezi kufutika. Kilichopelekea shambulizi kiko wazi: masalia ya bomu na vilipuzi ambavyo vilitengenezwa kwa ajili ya kufanya shambulio la kigaidi. Lengo lilikuwa ni kushambulia sherehe ya ndoa ya Besna Erdogan na Nurdin Erdogan. Sherehe iliingia doa. Ni jirani na mji wa Gaziantep ambapo kwa wakati mmoja ulikuwa ni mji salama ambao watoto walikuwa wakicheza bila vitisho wala hatari yoyote. Wahanga 22 walikuwa chini ya miaka 14 na mdogo zaidi alikuwa na miaka 4 tu.
Nimetazama miili yote na nikampata mwanangu. Mwili wake ulikuwa vipande vipande. Nilipomsogeza simu yake ikawa inaita. Nilizimia na kuamka nikiwa hospitali. Mungu awape nguvu wote wanaopitia machungu haya na awaadhibu waliofanya kitendo hichi.
Alama inaonyesha kile kinachoitwa Islamic State. Miaka 5 ya vita vya Syria vimeineemesha ISIS, kundi ambalo limeondoa maisha ya malaika wasio na dhambi kwa uhalifu, na maisha yakiwa yamekosa thamani yake kabisa, na hali inazidi kuwa mbaya. Hawa wanasema kuwa ni wanamgambo wa Syria ambao sasa wapo Uturuki. Wako hapa wakijiandaa kulipiza kisasi kwa mashambulizi kwenye mji unaoshikiliwa na ISIS wa Jarablus. Uturuki inawaunga mkono ili kuwaondosha ISIS na maadui zao wa Kurdish wa Kisiria. Tumekutana na mmoja wa wanamgambo wanaosubiri amri ya kupigana. Ametuelezea kuwa wapiganaji 15,000 watawapa msaada Uturuki wakati wakijiandaa kushambulia mji wa Jarablus. Wakurdish pia wanataka kushambulia mji huo huo pia, amesema, lakini watawasimamisha wao na ISIS, na akasema wapo tayari kufa kwa ajili ya hili, kuwarudishia watu mji wao uliopokonywa. Lakini nchini Uturuki bado wanapoteza maisha. Wahanga wa vita wanavuka mipaka. Hii inapunguza umri wa walio wengi na inaacha swali zito kwa nchi hii. Ni lini nchi hii itarejea kuwa salama tena? Abdulvan Mohamed, BBC.
Na ameendelea kuwa nasi muda si mrefu tutaangazia watalii wa kujitolea hasa Afrika. Baadhi wanadaiwa kwamba matendo yao hayaendani na lengo waliokusudia jamii au kusaidia jamii ambayo iliwaleta huko. Ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Dayo Yusuf. Hii ni idhaa ya Kiswahili Dira ya Dunia kutoka BBC hapa London. Mimi ni Dayo Yusuf. Habari kuu usiku huu. Waziri wa mashauri ya kigeni wa Marekani John Kerry ameendeleza ziara yake barani Afrika kwa kuwasihi viongozi wa Nigeria kutotumia nguvu na vitisho katika kupambana na vita dhidi ya ugaidi. Makundi ya wanamgambo yanajikusanya mpakani mwa Syria na Uturuki kwa ajili ya kuanza mashambulio dhidi ya kundi la Islamic State kwenye mji wa Jarablus nchini Uturuki. Ufaransa ina mipango ya kuanzisha taasisi mpya ya kuchunguza jinsi msikiti inavyofadhiliwa na kuendesha shughuli zake nchini humo. Hii inatokana na mashambulio ya hivi karibuni, lakini baadhi ya jamii za Waislamu zimepuuzilia mbali mipango hiyo. Inakisiwa kwamba Waislamu milioni 5 wanaishi nchini Ufaransa. Matukio ya hivi karibuni yamewafanya baadhi yao kuhisi wanalengwa kwa kuhusishwa na mashambulio yaliyofanywa na kundi linalojiita Islamic State. Suluma Kasim anatueleza zaidi.
Katika msikiti mkuu wa mjini Paris, hali ya usalama imeimarishwa kwa kiwango kikubwa sana kuwahi kufanyika. Mashambulizi mabaya sana kwa kutumia jina la dini yamelaumiwa na waumini wa Kiislamu hapa. Lakini sasa Uislamu unakabiliwa na uchunguzi wa kina sana. Viongozi wa Kiislamu hapa wameahidi kuunda tume itakayochunguza maimamu na misikiti wanayoiongoza.
Tumeichunguza elimu ya dini aliyonayo imamu. Itatoa mkataba wa kuwahimiza maimamu kuwa wawazi. Uislamu ni uvumilivu na Uislamu ambao utaheshimu maadili ya Jamhuri ya Ufaransa.
Mashambulizi mabaya sana kama haya yaliyofanyika Paris mwisho wa mwaka uliopita umesababisha Ufaransa kutangaza hali ya dharura nchini. Haraka misikiti kadhaa ilifungwa kwa madai kwamba inahusika na wakereketo wa Kiislamu. Majengo haya yasiyokaliwa na watu ni moja msikiti uliovamiwa. Polisi wamesema wamekuta visu na kiwanda, lakini watu wanaoishi katika eneo hili wamesema jengo hilo halikuwa na tishio lolote. Ripoti iliyotolewa mapema mwaka huu na wabunge wa Ufaransa imesema kwamba kati ya misikiti 2,500 iliyo nchini imegunduliwa kwamba ni misikiti 20 tu ndiyo inayofadhiliwa na nchi za nje. Wafadhili wa Moroko, Uturuki na Algeria. Hivi sasa sekta ya biashara ya nyama inaweza kutakiwa kuchangia kwa kutoa msaada wa kifedha ili misikiti isitegemee wafadhili wa nje. Hii italeta uwazi zaidi, lakini je, watu watawafiki?
Very strong legislation on financial transactions and on money laundering.
Ni kifungu kigumu cha sheria kulenga shughuli za kifedha.
So the existing legislations allow the authorities to look into any suspicious transaction.
Njia hii itaruhusu serikali kuchunguza kile kinacholeta wasiwasi.
Wakati uchaguzi wa urais kufanyika mwaka unaokuja, Waislamu wa Ufaransa wanahofia kutengwa zaidi na kulazimishwa kujithibitisha zaidi kwa sababu ya usalama wa taifa. Suluma Kasim, BBC.
Utalii kupitia kujitolea umekuwa mbinu mpya zaidi ya wageni kusafiri mataifa yanayoendelea, huku idadi yao ikikadiriwa kuwa wageni milioni 1.6 kila mwaka. Utalii huu unamaanisha watu kutoka mataifa magharibi wanasafiri nchi nyingine kwa madai kwamba wanakuja kuwasaidia katika jamii zao. Wengi wao wanaaminiwa kwenda Afrika, lakini sasa utalii huu umetajwa kuwa tishio zaidi kwa maendeleo ya jamii hizo badala ya kuwa na faida. Nancy Kacungira anaripoti kutoka Nairobi.
Utalii huu umekuwa ukiangaziwa hivi karibuni. Kumekuwa na kumbukumbu za muigizaji mmoja kutoka Uskochi ambazo zinaaminika kuwa zisizo sahihi, zimeibua upinzani mkali. Kwenye tovuti bishi mtandaoni zinasema kuwa wengi wa watalii wa aina wanajihisha na kupata picha nzuri nzuri, kutembelea na pia labda kufanya kazi, lakini sio kusaidia. Jiji la Nairobi linapata maelfu ya wageni kila mwaka, lakini si wageni wote wanakuja kwenye majengo kama haya kufanya biashara au kutalii. Baadhi yao wanakuja kufanya shughuli tofauti kabisa. Katika viungani mwa jiji hili ni shule ya watoto walemavu. Mtalii kutoka Uingereza anasaidia kuwafunza, na nilimuuliza mbona alisafiri hadi hapo kujitolea kufunza.
I understand that there's a need in the UK, as in we have our own problems.
Naelewa pia tuna haja Uingereza, yaani tuna shida zetu pia huko, lakini lazima uelewe kwamba mahali kama Kenya na Afrika kwa jumla kuna shida zaidi.
However, you can understand that somewhere like Kenya and Africa in general has a much bigger problem.
Shirika lililomtuma Tamsin lilikuwa na wasiwasi kwamba mashirika mengine yanaharibu jina ya mashirika kama hilo. Watalii huwalipa wengine dola kati ya 3,000 na 15,000 kila mmoja na nia ya kusaidia jamii, lakini huenda hawatekelezi wajibu wao.
Wakati watu wanapojitolea, ni vizuri wao wanakuja wakiwa na nia nzuri ya kujitolea. Si kuja tu ili wawe na raha ama waone misitu na siku moja ama mbili hivi waende katika sehemu ambayo labda kuna watoto fulani ambao ni mayatima na kuwasaidia.
Steven Uchembe alikuwa mmoja wa watoto ambao walikulia katika hifadhi ya watoto, na anasema kwamba mfumo wa kupata misaada kutoka nchi za ng'ambo zinafaidi sana, hasara ikiwa kwa wale ambao wanahitaji msaada.
Kama watoto sana sana tulikuwa tunatumiwa na jinsi ambayo naweza sema ilikuwa mbaya, kwa sababu njia moja ambayo walikuwa wanatumia ni kutufanya ili kama tusivae viatu hivi ama kutufungia sisi watoto ambao hawakuwa walemavu katika zile nyumba ambazo ziko kule ndani na kutoa wale watoto ambao walemavu pale nje ili waweze kuonekana, ili kwa hiyo njia watoto walemavu wanaleta huruma, wanafanya watu wawahurumie sana, alafu kuweza kupeana pesa zao.
Malengo ya wale wanaosafiri Afrika kujitolea wamejadiliwa pakubwa, lakini ni athari ya sekta hii ya mabilioni za dola kwa jamii za Afrika ndiyo inaibua mjadala. Nancy Kacungira, BBC, Kenya.
Na muda mfupi ujao Peter Musembi atakuwa hapa na taarifa za michezo. Habari mbaya kwa wanamichezo walemavu wa Urusi, hawataweza kushiriki Olimpiki ya walemavu kufuatia uamuzi wa mahakama. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Dayo Yusuf. Naam, karibu tena kwa Dira ya Dunia. Twende kwa Peter Musembi. Habari za michezo, Peter.
Ndiyo habari za michezo. Na wanamichezo wa mataifa mbalimbali wamekuwa wakirejea makwao baada ya kushiriki michezo ya Olimpiki iliyomalizika mjini Rio, Brazil, wengi wakipata mapokezi ya kiheshima. Lakini tofauti na inavyofanyika siku zote, wanamichezo wa Kenya licha ya kuongoza barani Afrika kwa medali 6 za dhahabu, wamerejea kimya kimya. Walipuuza mipango ya serikali ya kuwapokea kwa sababu hawana raha na namna maafisa wao walivyowachukulia huko Rio. Hata hivyo, mshindi wa mbio za marathon mwanadada Jemima Sumgong ni miongoni mwa wanariadha walioelekea moja kwa moja Eldoret wanakotokea na akapata mapokezi kutoka wanavijiji, ndugu na jamaa kwa heshima ya kupewa mursik, yaani mtindi au ukipenda maziwa yaliyochacha. Mwenzetu John Nene alizungumza na Jemima kuhusu ushindi wake.
Asubuhi yake tuliamka vyema pamoja na wenzangu wote tukiwa watatu. Tukaenda tukaandaliwa kiamsha kinywa, chai yenyewe. Baada ya hiyo tukapata transport ama kwenda pale pa kuanzisha resi.
Ulikunywa nini siku hiyo asubuhi?
Asubuhi niliweza kunywa chocolate na Mkate na ndizi pia.
Lakini ulikuwa chonjo sana, utake kula vitu vingi.
Sio vile, ni ile tu ile hamu ya kuhisi kula haikuwa, ni ile tu unakula tu sababu race yenyewe inataka chakula ule, ile chakula cha kiamsha kinywa.
Je, ulikuwa na wasiwasi kabla mbio hiyo?
Kabla ya mbio hiyo kila mtu alikuwa na wasiwasi, sio mimi peke yangu, maana ukijitayarisha kwa mbio kubwa kama hiyo lazima uwe na ile tension.
Nani hasa ulikuwa unaona watakuwa wapinzani wako wakuu kwenye mbio hiyo?
Wapinzani wangu wakuu ni wale kutoka Ethiopia ambao tuliweza kukimbia nao mwezi wa 4, ambao hawa ni Tufa Dibaba aliweza kuiga ama kuchukua ile nafasi ya kwanza kwenye World Championships last year, na pia mwenzao Tirfi Tsegaye mwenye alikuwa ameshachukua Chicago Boston Marathon number 2. So hawa ndio walikuwa naona walikuwa na nguvu sana apart from my sisters Kenya.
Jemima Sumgong hapo. Naam, na kama nilivyotaja, wanamichezo wa mataifa mbalimbali wamekuwa wakiwasili nyumbani wakirejea kutoka Rio na kupata mapokezi makubwa, hususan waliozoa medali nyingi. Tazama picha hizi ilivyokuwa kwa timu za Uingereza, Afrika Kusini, Canada na Ujerumani. Naam, katika mengine, serikali ya Urusi imeelezea kughadhabishwa na uamuzi wa mahakama ya kimataifa ya usuluhishi wa masuala ya michezo kwa kutupilia mbali rufaa ya nchi hiyo ya kupinga kufungiwa wanamichezo wake walemavu kutoshiriki michezo ya Olimpiki kwa walemavu kutokana na madai ya utumiaji dawa katika michezo. Waziri Mkuu wa Urusi Dmitry Medvedev amesema uamuzi huo ni wa hila na ni pigo kubwa kwa watu wenye ulemavu. Ameuelezea uchunguzi juu ya utumiaji wa dawa miongoni mwa wanamichezo wa Urusi kuwa uliochochewa kisiasa na usio na ukweli. Mahakama ya CAS imekataa kutengua uamuzi wa awali wa wanamichezo wa Urusi kufungiwa, ikisema nchi hiyo haikuonyesha ushahidi wowote kuthibitisha madai hayo yalikuwa ni ya uongo. Wanamichezo walemavu wa Urusi pia wameelezea kusikitishwa sana na uamuzi huo, wakielezea kuwa dhuluma. Ni hayo tu katika michezo usiku huu. Dayo.
Naam, asante sana Peter Musembi. Na basi hatimaye mtazamaji, hebu tazama picha hizi za wanyama tofauti hapa kama unavyoona. Lakini kwa hakika ni wanawake hawa waliopakwa rangi mwili mzima kushabihiana na aina ya wanyama. Utafikiri ni wanyama wenyewe wako hai, lakini usidanganywe, hapo ni kina dada hawa waliopakwa rangi.
Maana yake.
Basi tutakomea hapa. Shukran sana kwa kuwa nasi. Mimi naitwa Dayo Yusuf, tukutane kesho. Kwa heri.